Kuimarisha huduma za ustawi wa jamii katika soko letu la Mabibo, ambapo pia ni moja ya soko ambalo limekuwa likiwavutia pia watoto wetu wanaoishi na kufanya kazi mitaani kwa kazi za kubeba mizigo, lakini vile vile kwa kazi za kuuza mifuko. Mheshimiwa Waziri, nipende tu kukupa habari njema. Kuanzia tarehe 1 hadi leo hii, manispaa yetu ya Ubungo imeweza kuwakusanya watoto 39 wanaoishi mitaani, 9 wa kike na 30 wa kiume kutoka katika majimbo yetu mawili ya Ubungo pamoja na jimbo la Kibamba, ili kuwaunganisha na huduma za matunzo, ulinzi na usalama katika makao ya watoto, na wamepelekwa katika kituo chetu cha Child in the Sun, wakati mchakato mwingine wa kutafuta familia zao ukiendelea kupitia kwa wataalamu wetu wa ustawi wa jamii ili kuwaunganisha na familia zao. Mheshimiwa Waziri, kiufupi tu niseme kwamba changamoto hizi za watoto wanaoishi katika mazingira magumu hasa mitaani ni changamoto za jamii nzima. Jamii yetu tunatakiwa tuone ni kwa namna gani tunaona watoto hawa ni wetu. Changamoto imekuwepo kubwa sana ya kupoteza misingi ya malezi bora kwa watoto. Hivyo nipende kutoa rai kwa manispaa yetu ya Ubungo, jimbo letu la Ubungo pamoja na jimbo la Kibamba, kuona ni namna gani tunaendelea kuimarisha wajibu wa malezi, matunzo na ulinzi wa watoto kwa kutambua kwamba ni wajibu wetu sote. Lakini kupitia wadau wetu tuendelee kushirikiana kuweza kuwatambua na kushughulikia changamoto zao kwa ustawi wa taifa letu. Mwisho kabisa ni kupendeza Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa nimemwona mkurugenzi mkuu hapa wa SOS na bahati nzuri nazijua kazi zao. Kwa niaba yangu kama mbunge wa jimbo la Kibamba, lakini vile vile kwa niaba ya mwenzangu mbunge wa jimbo la Ubungo, tuombe tuangalie namna gani tutajenga kituo cha kijamii cha malezi na makuzi au community ECD, Early Child Development, tukitambua kwamba kwa Tanzania pia ni ECD champion. Kwa hiyo ni vyema pia nionyeshe kwa mfano katika jimbo langu, na tuko tayari kuwapatia eneo katika kata ya Kwembe, tushirikiane. Najua peke yako huwezi kujenga, tusaidizane kujenga kituo hicho, na mimi mwenyewe na wadau wengine, madiwani na wengine, tuko tayari, tutashirikiana pamoja tuone tunafanyaje kukamilisha kituo hicho kwa ajili ya jamii yetu ili kuweka malezi na makuzi kwa ustawi wake. Mheshimiwa Waziri, hotuba hii kwangu ilikuwa ni kukaribisha zaidi. Niliweka utangulizi kukusafishia njia, lakini zaidi kukuonyesha shukrani zetu za dhati. Tunakukaribisha kila upatapo nafasi. Karibu sana wilaya ya Ubungo, karibu katika jimbo la Ubungo. Mheshimiwa Kitila anakupokea na anakusalimu sana, lakini na mimi pia kwa jimbo la Kibamba ninakukaribisha kwa mara nyingine tena. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, karibu sana uweze kuzungumza na hadhara hii ya wana Ubungo kwa niaba ya taifa zima kwa ujumla katika kusherehekea kilele cha maadhimisho ya siku ya kimataifa ya watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani. Mheshimiwa Waziri Gwajima, karibu sana.